Karibu katika channel ya Mwalimu Fanuel Matabula online channel. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment habari za masiku. Ya, kulikuwa na majukumu fulani hivi ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa tumerudi leo katika mada yetu tutaendelea na shughuli za uchumi zilizokuwepo kabla ya ukoloni, na leo tutazungumzia biashara. Nakumbuka tulizungumzia habari ya kazi za mikono na viwanda. Na watu walikuwa wanapataje chumvi na uzalishaji wa madini mbalimbali tulizungumzia. Sasa leo tuzungumzie kuhusu habari ya biashara. Biashara Afrika ilikuwepo hata tangu wakoloni hawajaja. Kama tulivyojifunza katika mada zilizopita huko nyuma, vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kubadilishana sana sana ilikuwa ni dhahabu na shaba na madini mengine ambayo yalikuwa yanatumika. Hata chumvi nayo pia ilitumika. Hata chumvi nayo ilitumika. Na katika mada ya leo ndo tunazungumzia hasa suala la biashara. Kwanza, biashara ziko za aina mbili. Kuna biashara ya kale ambayo ni ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, ambayo waliosoma kwa Kiingereza wanaita barter trade system, na kuna biashara hizi za kubadilishana bidhaa kwa fedha. Umeona eh? Bidhaa kwa fedha, ambapo kuna kipindi kama tulivyosema kwamba kitu cha kubadilishia ili uweze kupata bidhaa kutoka kwa jamii za wachimba madini kiliwahi kuwa dhahabu, kiliwahi kuwa chumvi, lakini pia kiliwahi kuwa chuma wakati mwingine. Na tunaweza kusema kwamba kwa hali ya kawaida haya masuala yalikuwa yanafanyika kwa sababu moja, jamii ilikuwa inafanya biashara ili iweze kupata kitu ambacho wanakihitaji. Kwa mfano, Wachaga walikuwa wanazalisha ndizi na maharage, lakini ndizi hizo na maharage zilikuwa wanabadilishana na Wamasai kwa nyama na ngozi. Nyama ilikuwa kwa ajili ya chakula, lakini ngozi ilikuwa kwa ajili ya sehemu ya kulala. Wamasai nao ndizi na maharage ilikuwa ni kwa ajili ya chakula pia. Umeona eh? Kwa sababu tayari Wamasai walishazoea nyama wanazo, hawana shida sana na hizo nyama. Kwa hiyo wao kwao wakawa ni kama chakula cha kawaida. Sasa ilipokuja suala la ndizi, wakaanza kubadilishana na Wachaga ili waweze kupata hicho chakula. Sio kwamba hawakuwa tena wanazihitaji nyama, kwa hiyo wakawa wanagawa, bali walikuwa wanazitoa kwa thamani ya kupewa kitu kingine ambacho wao nao walikihitaji kukionja. Kwa hiyo biashara ikawa rahisi kwa mtindo huo, yaani kulikuwa kuna watu wana mgawanyo wa majukumu. Wengine walikuwa ni wahunzi, ambao hao wahunzi waliweza kubadilishana na wakulima na wavuvi. Ina maana kwamba walitengeneza majembe wakawapa wakulima, na walitengeneza ndoano wakawapa wavuvi. Ili kwa sababu ya kila mtu kuweza kutimiza mahitaji yake. Mhunzi alihitaji kula, kwa hiyo alipopewa chakula yeye akatoa jembe, na mvuvi alihitaji ndoano, ndipo akawapa kitoweo ambacho ni samaki. Na kimsingi kulikuwa kuna miundo miwili ya kibiashara. Muundo wa kwanza ulikuwa ni biashara ya karibu, yani biashara inayofanyika ndani ya eneo husika. Kwa mfano, kama mtu hana chumvi, ina maana angeweza kuchukua maharage na kwenda kumwambia mtu mwenye chumvi wabadilishane, ambaye kimsingi ni jirani yake, anaweza kuwa hata ni jirani yake. Na hiyo biashara ilikuwa ikifanyika katika ukaribu mkubwa, yani ina maana kwamba kama ilikuwa ni Biashara ya ndani ya eneo fulani ambayo sasa ilikuwa ina matokeo mbalimbali. Kwa mfano, kulitokea kukua kwa miji mingi tu kama Timbuktu, Gao, Zanzibari, Lamu na miji mingine ambayo ilikuwa kutokana na biashara kwa ujumla. Ehe, tukizungumzia habari ya biashara kwa ujumla. Na aina ya pili ambayo ilikuwa ni ya biashara, tunaweza tukasema ni aina ya biashara ya kikanda. Hii biashara ya kikanda, wale waliosoma Kiingereza inaweza ikaitwa kama regional trade au long distance trade. Ina maana long distance maana yake ni biashara ambayo watu walikuwa wanatoka maeneo yao wanakwenda kufanya biashara na watu wa maeneo mengine. Na hii biashara sasa ilikuwa biashara ya aina tofauti tofauti, na kuna watu wengi walioshiriki. Kwa mfano Washona wa Zimbabwe walishiriki hii biashara kwa sababu walikuwa wanachukua dhahabu wanaipeleka kwa wafua vyuma, wanabadilishana ili kuweza kupata zana za chuma kama vile silaha na majembe. Lakini pia walikuja Kongo wakachukua shaba kwa kubadilishana, kwa sababu Kongo ya zamani ilikuwa sio kwa maana ya muunganiko wa Kongo hivi kama inavyoonekana, ila mji maarufu sana kwa shaba ulikuwa ni Katanga. Kwa hiyo Katanga ilibadilishana shaba kwa dhahabu. Kwa sababu kipindi hicho madini maarufu sana yaliyokuwa yanachimbwa huko Kongo ilikuwa ni shaba. Kwa hiyo walivuka watu kwenda pwani, kwenda sehemu mbalimbali ili kuweza tu kufanya biashara ambayo wao walikuwa wakiona kabisa kwamba hii biashara inaweza kuwa na faida. Na hii ilisababisha kuwa na watu wanaoitwa ni wachuuzi. Yaani wao walikuwa wanachukua bidhaa sehemu fulani wanaenda kuuza sehemu nyingine. Na hao pia waliweza kufanya biashara, hao wachuuzi walikuwepo hata katika biashara hii ya kawaida ambayo ni tunaita ni biashara ya ndani kwa ndani, yani ndani ya eneo au local trade. Na hao watu walikuwa, kwa mfano Angola kulikuwa kuna Wavimbundu na Waimbangala, na huku kwetu sisi kulikuwa kuna Wayao. Sasa Wayao wapo pia na Wayao wa Msumbiji pia. Ehe, lakini sasa hawa watu walikuwa ni wafanya biashara, yani wachuuzi ambao walikuwa wanachukua bidhaa sehemu fulani wanakwenda kwa ajili ya kupeleka katika maeneo mengine ili waweze kuiuza hiyo bidhaa kwa faida. Ehe. Na ina maana kwamba katika biashara hizi hii biashara iliyoko inaitwa ni biashara ya maeneo ya mbali au biashara ya kikanda, ilikuwa na makabila makubwa matatu hasa kwetu sisi watu wa Tanganyika tunafahamu kwamba makabila yaliyojihusisha na biashara hiyo walikuwa ni Wayao ambao walikuwa katika njia ya kusini, Halafu watu wengine walikuwa ni Wanyamwezi ambao walikuwa katika njia ya kati, njia za biashara hizo, na wengine walikuwa ni Wakamba ambao hao walikuwa katika njia ya kaskazini, na wote hao waliweza kusafirisha bidhaa mbalimbali. Waliweza kusafirisha bidhaa mbalimbali ambapo hiyo bidhaa au hizo bidhaa zilizosafirishwa zilikwenda sana sana kwa watu weupe wa kwanza walioanza kuja kabla ya ukoloni, ambao asilimia kubwa walikuwa Ni Waarabu. Kwa hiyo sasa kuna utumwa ambao ulianza hapo, kwa sababu kama tunavyojua miongoni mwa makabila ambayo yaliweza kabisa kuendesha biashara ya utumwa yalikuwa ni hayo makabila matatu sana sana, Wanyamwezi ambao walikuwa wanapita njia ya kati. Ehe. Kwa hiyo hizo ni biashara za mbali, biashara za maeneo ya mbali, ambapo sasa tunasema kwamba hizo zilikuwa pia na athari za kitamaduni, athari za kitamaduni ambapo tunasema kwamba kutokana na kwamba watu walikuwa wamechanganyika na Waarabu ndio watu wa kwanza kabisa kuja Afrika Mashariki, akina Sinai bin Amiri wale walikuja mwanzoni kabisa, mwanzoni kabisa, yaani na maana kwamba hata Wareno wamekuja wamekuta tayari Waarabu walishakuja na kuanza kufanya biashara mbalimbali huku. Kwa hiyo watu waliweza kuchukua mila na desturi zingine za Kiarabu. Kwa mfano, kuna watu walianza kubadilisha jinsi ya kuvaa, wakaanza kuvaa kama wanavyovaa wale wengine. Na kimsingi naweza nikasema kwamba katika biashara hiyo haikuwa inafanyika bidhaa kwa bidhaa kwa maana ya Afrika tu, bali kuna watu walikuwa wanapeleka bidhaa za Afrika ikiwemo vipusa, ikiwemo meno ya tembo, dhahabu, shaba, ngozi za wanyama, lakini pia wao walikuwa wanapewa vitu kama vyombo, vioo, mapanga, majambia na vitu vingine ambavyo ikiwemo pia na nguo ambavyo hivyo Waafrika walikuwa wanavihitaji sana. Na hapo tunazungumzia kabla ya ukoloni, maana yake tayari kuna watu walishaanza kuja hapa Afrika. Na niseme tu kwamba sio Watanzania, ni Waafrika walikuwa wanahitaji. Ya, maana kipindi hicho hata Tanzania haikuwepo, bado haikuwa na jina kabisa. Bado haikuwa na jina, maana hata ile jina la Tanganyika ilipewa 1919. Na hiyo ni baada ya Mjerumani kupoteza koloni hili la Tanganyika kama ilivyopewa 1919 kwa sababu ya vita ya kwanza ya dunia ambayo iliisha 1918. Ehe. Kwa hiyo sasa ina maana baada ya hapo ndio Tanganyika ilipata jina. Kwa hiyo kipindi hicho tutumie tu jina Tanganyika kwa sababu haikuwa na jina maalum kipindi hicho, bali maeneo ndio yalikuwa na majina kutegemea na eneo mtu alipo. Kwa hiyo ilikuwa ni Afrika nzima walikuwa wanafanya hizo biashara, wanachukua vitu huko interior, yani ndani ndani, alafu wanavipeleka pwani kwa ajili ya kufanya mabadilishano ili vingine viweze kwenda kwenye bara la Asia huko Arabuni. Lakini jambo la pili ambalo lilikuwa ni jambo la kiutamaduni ni kwamba kulitokea kuenea kwa dini ya Kiislamu, ambapo dini ya Kiislamu ilienea baada ya Waarabu kuja hapa. Ehe. Kwa hiyo walivyokuja hapa ikaanza kuenea hiyo dini ya Kiislamu, wakaanza kuieneza taratibu kutokana na biashara zilizokuwa zinafanyika, ambapo maeneo mbalimbali ya Afrika walianza kupokea hiyo aina ya dini, na tunasema kwamba maeneo hasa yaliyokuwa pwani, yani yale maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo ya pwani katika nchi mbalimbali za Kiafrika yalifanikiwa kuipata hiyo dini ya Kiislamu. Lakini pia jambo jingine ni kwamba biashara hii iliweza kufanya kuenea kwa Kiswahili mpaka maeneo ya ndani ambayo wao walikuwa hawazungumzi Kiswahili. Baada ya wafanya biashara wa Kiswahili kuwa wanaingia kule ndani interior kwa ajili ya kwenda kuchukua bidhaa mbalimbali kama vile meno ya tembo na ngozi za wanyama na na vitu mbalimbali ikiwemo madini, basi waliweza kueneza Kiswahili na hiyo ikafanya Kiswahili kikawa na maneno mengi ya Kiarabu ambayo hatuna haja ya kuyazungumzia, lakini itoshe tu kusema kwamba vitenzi vingi, nikisema vitenzi na maana yale maneno yanayowakilisha kutenda, kwa mfano kama kukaa, kutembea, kukimbia, kuwinda, kucheka, hivyo ndio vitenzi, yani maneno yanayoonesha vitenzi sasa, au maneno yanayoonesha matendo fulani. Sasa itoshe tu kusema kwamba maneno yote ambayo hayaishii na herufi A, yani a, basi hayo maneno yalichukuliwa kutoka katika lugha zingine ambazo zilikuja humu Afrika. Kwa mfano sadiki, nacho ni neno linaloelezea kitenzi au tendo fulani la kuamini, na neno amini lenyewe kama lilivyo, sali, salimu. Ehe, umeona eh? Haya maneno ni baadhi tu ya maneno machache ambayo yalichukua kutoka kwenye lugha zingine. Ehe, sasa maneno ya Kiarabu yalikuwepo, kwa mfano shukrani, shikamoo, salamu na maneno mengine. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hivyo, lakini pia kulikuwa kuna athari za uchumi katika hii biashara. Athari mojawapo ni kwamba zilianza kuja bidhaa za kigeni, kwa mfano silaha zile kama bunduki zilianza kuja katika bara la Afrika, na pia kuna mazao mapya ambayo yalianza kuja, kwa mfano minazi na mikarafuu ilianza kulimwa maeneo ya Zanzibar na Pemba, lakini pia hii ilisaidia kukua kwa miji mbalimbali ambayo ni kama miji ya Mombasa miji ya Pemba, miji ya Kilwa, miji ya Mikindani na miji mingine ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa kutokana na biashara hii biashara ya mbali, yani biashara inayofanyika kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo sasa hii biashara ilisaidia, yani licha ya kwamba hii biashara ilikuwa inawahitaji watu watoke eneo moja kwenda jingine, lakini ilisaidia baadhi ya mambo kuweza kufikika kiurahisi. Ehe. Lakini pia bila kusahau kulikuja mazao mbalimbali kama miwa, minazi hiyo kama nilivyosema, mikarafuu, miembe na mazao mbalimbali kama viazi vitamu ambavyo hivyo sasa vilikuja na kuanza kulimwa Afrika kama au vikiwa vimetokea au mbegu zake zikiwa zimetokea katika nchi nyingine, hasa nchi ambazo zilikuwa za mwanzo kabisa kuanza mahusiano na Waafrika. Na nafikiri tutakuja kujifunza mbele kidogo hapo baadaye, tutakuja kujifunza suala la mahusiano ya mapema kabisa Afrika. Yaani mahusiano ya mapema yatakuwa yanahusu habari ya mahusiano ya Waafrika na watu wa bara la Asia ambao ni Waarabu kiasili. Ehe, tutakuja kujifunza hapo mbele, lakini kwa sasa ni kama dokezo tu. Kwa hiyo tukiendelea na madhara au tuseme tukiendelea na zile athari za kiuchumi ni kwamba ukiachilia mbali habari ya mazao mapya yaliyokuja na bidhaa ambazo zililetwa Afrika za kigeni, lakini pia kuna mambo mawili kama sio matatu mengine, ambapo la kwanza ni kwamba Afrika sasa ilijulikana kiuchumi, yani Afrika ilitambulika katika uchumi wa kidunia. Ilitambulika katika uchumi wa kidunia kwa sababu Afrika tayari ilikuwa inazalisha vitu vyenye thamani na watu walikuwa wanakuja kuchukua vitu vyenye thamani na kuacha vitu ambavyo kimsingi thamani yake hailingani. Umeona eh? Hasa kwa Afrika Mashariki walikuwa wanazalisha bidhaa kama vile madini ikiwemo shaba, dhahabu na pia walikuwa wanatoa meno ya tembo. Unaweza ukaona. Kwa hiyo kulikuwa kuna mauaji ya tembo ya kutosha tu, na pia kulikuwa kuna bidhaa zingine ambazo ni bidhaa za yani bidhaa zisizo halali, lakini wao walizitoa, ambazo hizo bidhaa ilikuwa ni binadamu wenyewe, yani watumwa walichukuliwa pia wakapelekwa huko. Umeona eh? Kwa hiyo swala hili likasababisha kukawa kuna ile unyonywaji wa rasilimali za Afrika, unyonywaji wa rasilimali za Afrika, hasa walipoanza kuja mataifa mbalimbali ya kigeni, yani ya huko Ulaya na ya Asia katika mataifa haya ya Afrika, hususan Afrika Mashariki. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hiyo, na kutokana na hiyo changamoto pia ilisababisha Afrika Mashariki hususan kutoendelea, yani kudidimiza maendeleo ya Afrika na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa sababu kama wao walileta bidhaa kama vile vioo, vyombo, kama vile pombe walileta, halafu wao wakachukua vitu kama vile meno ya tembo, wakaleta wakachukua bidhaa kama vile dhahabu. Umeona eh? Kwa hiyo wakati wanachukua hizo bidhaa walikuwa wanachukua bidhaa ambazo zina thamani kubwa ukilinganisha na thamani ya vile vitu walivyovileta. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema kwamba ilisababisha maendeleo ya Afrika kudidimizwa. Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini pia hii ilisababisha kukua kwa, yani hii biashara hii ilisababisha kukua kwa baadhi ya dola ambazo zina uongozi kamili, kwa sababu viongozi walikuwa na uwezo wa kupata silaha sasa kutoka nje, japo walikuwa wanatoa bidhaa ambazo zina thamani kuliko kile walichopokea, lakini waliweza kupata silaha, na baada ya kupata silaha wakawa sasa wanajijenga na kuimarisha tawala zao ambazo zilikuwa ni tawala zilizokuwa na kiasi kikubwa cha ulinzi kutokana na silaha zinazopatikana kutoka huko nje ya nchi. Lakini kwa kuendelea ni kwamba pia kabla ya ukoloni kuna biashara moja ambayo iliwahi kujitokeza ambayo tunaita biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Wale waliosoma Kiingereza wanaita Trans-Saharan Trade. Biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Hii biashara ya kukatiza jangwa la Sahara ilifanywa sana na watu wa kaskazini ya Afrika na watu wa Sudani Magharibi, ambao hawa waliweza kuvuka jangwa la Sahara na kupeleka bidhaa zao sehemu mbalimbali, ambapo walikuwa wanavuka hilo jangwa wakiwa wamebeba mizigo. Na kitu kilichowasaidia kikubwa ni kwamba ugunduzi au kufahamu kwamba ngamia anaweza kutumika katika kusafirisha hizo bidhaa ilikuwa ni muhimu sana kwao hawa watu. Ilikuwa ni muhimu kwa sababu ngamia alikuwa na uwezo wa kustahimili kutembea hadi mwezi bila kunywa maji wala bila kula. Kwa hiyo hii iliwasaidia wao kuweza kuvuka kwa sababu walikuwa hawana namna nyingine ya kuweza kusafiri. Umeona eh? Kwa sababu wanyama kama vile farasi ambao walikuwa wanatumika zamani, Farasi ni dhaifu, hawezi kukaa mwezi bila kula wala kunywa maji. Kwa hiyo ngamia alionekana kama msaada mkubwa sana kwa hii biashara ambayo tunasema biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Na kwa hiyo katika hii biashara mwanzoni ilianza kama biashara ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, kama tulivyosema mwanzoni kwamba Afrika ndiyo biashara iliyokuwepo. Lakini kadri biashara ilivyozidi kukua, ikahitajika sasa kitu ambacho kitaweza kutumika kama fedha ya kubadilishana kwa bidhaa mbalimbali. Na wakaja kugundua madini ya dhahabu, wakaja kugundua kwamba madini ya shaba yanaweza kutumika kwa ajili ya kubadilishana. Yaani unaweza ukatoa labda kama ni gunia la mahindi, alafu ukapewa shaba kiasi fulani ambayo itakuwa inalingana na thamani kutokana na vipimo vyao hapo zamani, kwamba inaweza ikalingana na thamani ya hicho ulichokitoa. Nimetolea mfano wa gunia, lakini kipindi hicho magunia hayakuwepo jamani. Kulikuwa kuna ile, kama mlifuatilia mwanzoni, kulikuwa kuna kitu kinaitwa ufumaji na ususi. Watu walikuwa wanasuka mikeka, watu walikuwa wanafuma vikapu, basketry. Kwa hiyo hivyo ndivyo vilikuwa vinatumika kuweka bidhaa mbalimbali ambazo hasa ni kama vile nafaka. Umeona eh? Lakini kulikuwa kuna ufinyanzi ambao vyombo hivyo vilikuwa vinatumika kuweka pia vilikuwa vinatumika kuweka nafaka, lakini vilikuwa vinatumika kuweka pombe za kienyeji. Nimerudi nyuma kidogo kwa sababu nilitumia mfano wa gunia kwa maana ili kueleweka tu zaidi kama mfano halisi, lakini magunia kipindi hicho haikuwepo, walikuwa wanatumia vikapu. Ehe. Kwa hiyo hii biashara ya kukatiza jangwa la Sahara ikawa ni maarufu kwa sababu tayari walishapata kitu ambacho wanaweza kwenda nacho ili kwenda kupata bidhaa fulani. Ehe. Hasa hawa watu wa Sudani Kusini. Na hii ilisaidia kukua miji mingi tu, miji mingi sana, kina Kumbisale, akina Cairo, akina Timbuktu, akina Gao na miji mingine mingi sana sana ambayo ilikuwa kutokana na biashara hii ya kukatiza jangwa la Sahara. Na kimsingi tunaweza tukasema kwamba Sudani ya Kusini ilichangia sana katika kuendelea kwa hii biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Hii Sudani ya Kusini ndo ilikuwa inatoa bidhaa mbalimbali, na hii Sudani ya Kusini ndo ilikuwa inatoa Sudani ya Magharibi, samahani, Sudani ya Magharibi, yani magharibi mwa Sudani, watu wake ndo walichangia sana hii. Ilikuwa inatoa bidhaa mbalimbali, walikuwa wanatoa vitu kama vyuma, dhahabu kwa ajili ya kwenda huko Ulaya, na huko watu wa Ulaya wanaleta vioo, nguo na vitu vingine ili viweze kupokelewa hapa Afrika. Na kimsingi kulikuwa kuna kanda ya msituni au kanda za misitu, na pia kulikuwa kuna kanda za savana, ambapo wale watu wa kanda za savana walitoa vitu mbalimbali kama vile dhahabu na shaba na manyoya ya mbuni na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinapatikana hapo. Na watu wa msituni nao pia walitoa bidhaa kama chuma na vingine ambavyo vilikuwa vinapatikana kanda huo. Wote hao waliweza kuvivusha na kuvipeleka katika maeneo ambayo vingeweza kwenda moja kwa moja mpaka Ulaya, ili watu wa Ulaya nao wawaletee bidhaa kama vile vioo na wawaletee bidhaa kama vile silaha, waletee vyombo, waletee na nguo na bidhaa nyingine nyingi zilizokuwa zinatoka huko Ulaya. Kwa hiyo hii biashara ya kuvuka au kukatiza jangwa la Sahara ilifana sana kati ya karne ya 8 mpaka karne ya 15. Hapa kulikuwa kuna biashara hii ya kukatiza jangwa la Sahara, na hii Ndio ilikuwa biashara maarufu hasa iliyofanywa kwa hapa Afrika, ilifanywa hasa na watu wa Sudani ya Magharibi, Western Sudan. Western Sudan ndo walifanya sana hii biashara wakiwa wanafanya na watu wengine, lakini na Waafrika wengine nao pia wakavutika wakaenda kufanya hiyo biashara pia, ambayo ilikuwa inahusisha habari ya kuvuka jangwa na kwenda katika maeneo mengine kwa ajili ya kufanya biashara hiyo. Na kimsingi hii biashara kama nilivyosema mwanzoni ilisababishwa na mambo tofauti tofauti, ikiwemo habari ya amani na utulivu katika maeneo ambayo walikuwa wanapita. Mfano Kankani Musa wa Mali, yeye alilinda kabisa ile njia ya biashara iliyokuwa inapita pale, na alitoza kodi na kuwahimiza wanajeshi wake kwamba wahakikishe kuna amani na utulivu katika njia hiyo ili watu wawe wanapita. Lakini kitu kingine kilichowasaidia kama nilivyosema mwanzo ilikuwa ni usafiri, ambao usafiri wenyewe walitumia ngamia, kwa sababu ngamia aliweza kukaa muda mrefu bila kula wala kunywa maji. Kwa hiyo hiyo iliwasaidia kuweza kusafiri kupita jangwani mpaka kufika maeneo ambayo walikuwa wanayatarajia. Lakini jambo jingine ni kwamba kulikuwa pia kuna uaminifu kati yao, walikuwa wakiaminiana kwamba bidhaa zitakazopelekwa zitafika na hazitaibiwa, yani hazitapata changamoto yoyote pale njiani. Kwa hiyo kutokana na ule ulinzi wa mwanzo ambao tunasema kwamba kulikuwa kuna amani, kwa hiyo watu wakaanza kuiamini ile njia na kuwa wanaitumia sana katika kupita kwao na kuendelea katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo jingine ni kwamba hata kuenea tu kwa dini ya Kiislamu na mila na desturi za Kiarabu nayo ilisaidia katika kueneza hiyo bidhaa, kwa sababu watu walianza kama kufanana hivi, mila na desturi zikafanana, kwa hiyo wakawa hawashakiani, hawatiliani wasiwasi kwa kipindi hicho. Lakini ingawa sasa hivi kwa ulimwengu wa sasa mnaweza mkawa ni kabila moja, dini moja, rangi moja, lakini bado msiaminiane. Sasa kipindi hicho kulikuwa na afadhali kidogo, kwa hiyo waliaminiana kwa namna hiyo na maisha waliyajenga vizuri bila tatizo lolote, na biashara ikaendelea. Hii ni biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, wenyewe wanaita Trans-Saharan Trade. Lakini hii biashara inayoitwa ni biashara ya kukatiza jangwa la Sahara, mnamo mwanzoni mwa karne ya 16 ilianza kuanguka. Biashara hii ilianza kuanguka kwa sababu kwanza kuliibuka biashara nyingine inaitwa biashara ya kukatiza bahari ya Atlantic, ambayo wanasema kwamba ni Transatlantic Slave Trade, ambayo hii ilikuwa inajihusisha sana na watumwa ambao sasa hao mnamo karne hiyo ya 17 na ya 18 hapo utumwa ulishamiri. Walikuwa wanakuja wale watu wa Ulaya kuja kuchukua watumwa kwa ajili ya viwanda vyao huko. Kwa hiyo sasa ina maana wakawa wanapitisha katika bahari ya Atlantic na wanaenda nao huko. Kwa hiyo suala hili likasababisha hii biashara ya kukatiza jangwa la Sahara ikawa imeanguka, ikawa haifanyi kazi tena. Lakini jambo jingine ni kuanguka kwa dola la Songhai. Kuanguka kwa dola la Songhai pia kulisababisha hii biashara ikawa na changamoto, kwa sababu Songhai ilikuwa inawalinda dhidi ya uharamia na vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaweza kujitokeza kwa ajili ya kudhuru hiyo biashara. Lakini sasa hilo dola au hiyo himaya ya Songhai ilivyoanguka, basi kukawa kuna changamoto, kwa sababu watu wakaanza kupata shida huko njiani. Lakini jambo jingine ikawa ni suala la kukauka maji. Kadri biashara ilivyoendelea, watu walivyokuwa wengi, maji, chemchemi za maji katika jangwa hilo la Sahara zikaanza kukauka.
Kwa hiyo hii ikasababisha ngamia waliweza kuishi, lakini binadamu waliobebwa wakapata changamoto kufika huko. Kwa hiyo ikawa ni shida, ikabidi hiyo biashara ikawa imeanguka kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hii biashara ilidumu maeneo katika sehemu fulani, lakini sehemu fulani pia ilifika ikawa imeanguka. Sasa athari za hii biashara ya kuvuka au kukatiza jangwa la Sahara ni zipi? Kuna athari mbalimbali ambazo zilijitokeza katika kutokea kwa hiyo biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Hizi athari, nikisema athari sina maana ya madhara, ninasema kuna athari nzuri na mbaya, yani effect. Ehe, kama hivyo. Na athari ya kwanza ilikuwa ni kukua kwa miji na majiji. Lakini kabla sijasema miji iliyokuwa, kuna kitu kimoja ambacho nimekisahau katika sababu za kuanguka kwa hiyo biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Sababu mojawapo ambayo nilikuwa nimeisahau iliyosababisha kuanguka kwa biashara ya kukatiza jangwa la Sahara ilikuwa ni vita ya jihadi. Kuna vita iliyoibuka karne ya 18 na 19 hapo, ambayo ilikuwa inaongozwa na kina Othman Dan Fodio pale na kina Samori Toure yule wa Guinea ambayo kwa sasa ni Guinea. Kwa hiyo hiyo ilisababisha hiyo jihadi movement ambayo ilikuwa ni vita ya kuweza kuimarisha Uislamu, nayo pia iliweza kuingilia katika swala la hii biashara ya kuvuka biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Lakini kama tulivyosema kwamba hii biashara ilisababisha athari mbalimbali, athari nzuri na mbaya. Athari zilizojitokeza kwanza ni kukua kwa himaya mbalimbali. Kwa mfano kulikuwa na Sundiata Keita, lakini pia kulikuwa kuna Askia Muhammad na Sunni Ali wa Songhai Empire, ambayo ni himaya ya Songhai ambayo ilikuwa baadaye ikaja ikaanguka, na ilipoanguka sasa ikasababisha changamoto kwenye hii biashara. Lakini pia kulikuwa kuna kiongozi kama Kankani Musa wa himaya ya Mali ambaye naye alifaidika na hiyo biashara pia. Ehe. Lakini pia jambo jingine bwana ni kwamba kutokana na kwamba watu wengi walikuwa ni Waislamu waliokuwa wanafanya biashara hiyo, kwa sababu walikuwa wanafanya na Waarabu sana sana, basi ilisababisha kukua na kuenea kwa dini ya Kiislamu katika maeneo ya Afrika Magharibi. Lakini pia kulikuwa kuna biashara isiyo sawa, biashara ambayo haina usawa kati ya Waafrika Magharibi na watu wa Ulaya, kutokana na sababu tulizozisema huko juu kwamba bidhaa walizokuwa wanaleta watu wa Ulaya na watu wa Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali zilikuwa haziendani thamani na bidhaa walizokuwa wanazichukua humu Afrika. Lakini jambo jingine ni kwamba hii biashara pia ilisababisha kuwapo kwa watu wenye rangi mchanganyiko. Yaani rangi mchanganyiko maana yake sijui tuwaiteje, kwa sababu hapa kuna mambo mawili. Kisikia chotara maana yake ni mtu ambaye amezaliwa mataifa tofauti tofauti, ambayo unaweza akawa baba ni Mkanada alafu mama labda ni Mgini au ni Mnigeria. Huyo anaitwa ni chotara. Lakini kuna wale watu ambao wanatokea, yani kwamba kama ni Mwarabu ni raia wa Tanzania kwa mfano, halafu na ameoa Mtanzania, kwa hiyo wote ni raia wa Tanzania, kwa sababu Mwarabu aidha alizaliwa hapo akakulia hapo miaka hiyo mpaka leo, au ni uraia wa kuandikisha, kwa hiyo tayari ni raia. Umeona eh? Sasa akaja kaoa mtu ambaye ni Mtanzania. Sasa huyu wakizaa mtoto Hataitwa tena chotara, anaitwa Suriama wa Kiarabu na Kiafrika. Sasa hapo ilisababisha masuriama na machotara mbalimbali, watu wa rangi tofauti tofauti. Hizo ni baadhi ya athari za hii biashara ya kukatiza jangwa la Sahara. Na kwa maneno hayo nihitimishe tu kwa kusema kwamba biashara zilizokuwa zikifanyika humu Afrika zilikuwa zina matokeo chanya na zilikuwa ni biashara nzuri sana, isipokuwa sasa kulipokuja kuingiliwa na wageni hasa kutoka Ulaya, wale wanaitwa merchants. Wale waliokuja kwa ajili ya kuchukua watumwa, na pia kulivyotokea mwingiliano wa watu kutoka mashariki ya kati na mashariki ya mbali, basi kulipatikana changamoto. Ingawa Waafrika wao walikuwa wanadhani kwamba ndio biashara inakoma, lakini sasa hiyo ilisababisha biashara ambayo haiko sawa na biashara ambayo inatweza bidhaa, yani na watweza wa Afrika wenyewe, kwa sababu walikuwa wanaibiwa bila kufahamu wenyewe. Ehe. Kwa hiyo hii ilikuwa tunasema kwamba hii ilikuwa inasababisha kudidimiza au kukwamisha maendeleo ya Afrika kwa ujumla. Na kwa hitimisho hili niseme kwamba tukutane katika kipindi kijacho. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa maarifa zaidi. Basi mimi niseme kwamba mpaka hapa sina la ziada. Tukutane katika kipindi kijacho ambapo tutajifunza habari ya kukua na kuimarika kijamii na kisiasa Afrika kabla ya ukoloni. Kwa hiyo tutakuja kuona nchi za Kiafrika au jamii, maana kipindi hicho hakukuwa kwamba eti ni nchi zenye mipaka, kulikuwa kuna jamii tu na himaya mbalimbali. Kwa hiyo tunasema kwamba tutakuja kujifunza jinsi gani himaya na jamii mbalimbali zilivyokuwa na kuendelea kijamii na kisiasa kabla ya ukoloni. Na mpaka hapa niseme kwamba sina la ziada. Niwatakie ujifunzaji mwema na utafutaji mwema wa maarifa zaidi. Mpaka hapa niseme kwaherini.